Ana kadi hapa na alikuwa ni kiongozi ACT Wazalendo.
Piga kelele mbili kwa Himidi wake. Piga kelele tatu kwa Himidi wake. Nataka nione mitandio, bendera vikiwa juu, tukipeperusha, tukipeperusha, peperusha, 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 peperusha. Woyo, woyo, woyo.
Leo kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu, madiwani hawa kina Himidi wa Chama cha Mapinduzi wameweza kujenga hospitali ya wilaya yetu. Toka tupate uhuru tulikuwa hatujawahi kuwa na hospitali ya wilaya.
Sio kwamba tunakwenda kushinda, ushindi tayari upo. Kwa nini? Kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan na Himidi wameleta maendeleo makubwa sana katika jimbo hili na katika kata hii na katika nchi hii. CCM oye! Himidi lelele!
Nani kama Himidi? Nani kama Himidi? Wataweza kweli kushindana naye hata wakiungana, matusi kumtukana? Himidi baba lao.
Lakini jambo lingine nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani. Manispaa ya Kigoma Ujiji na mkoa wa Kigoma kuna madiwani wengi, kuna wabunge wengi, lakini wewe umekuwa ni miongoni mwa madiwani wachache katika manispaa, katika mkoa wa Kigoma ambao kwa makusudi kabisa umeamua utoe mrejesho kwa wapiga kura wako. Hongera sana.
Kitongoni hii nilipoingia mimi nitaanza kusema yale mambo ambayo nimeyafanya na niliahidi kuyafanya na sasa watu wanayaona. Cha kwanza nianze na machinjio. Leo machinjio yale yamekamilika, japo yalichelewa, lakini ukiingia mule ndani unaona kabisa hapa watu wamefanya kazi. Kuna mitambo imefungwa ya kisasa, ng'ombe akiingia anapigwa shoti, anachinjwa, anapandishwa kwenye minyororo, anachunwa ngozi, anaingizwa chumba maalum cha ngozi, chumba maalum cha utumbo, chumba maalum cha ng'ombe. Kuna chumba maalum cha baridi cha kuweza kuhifadhi ng'ombe hao na nyama hiyo kwa siku zijazo. Wakazi wa Kitongoni ni mashahidi, tulikuwa hatuna zahanati. Nimepambana, tumejenga zahanati pale ya milioni 130. Ninavyoongea na nyie, vifaa tiba vimefika, madaktari wanaotakiwa kutibu pale wameisha wasili, wana miezi miwili sasa hivi wanatibu hospitali ya Ujiji. Tunafungua mwezi huu wa 5, muda wote mkisikia matangazo mnaanza kutibiwa pale. Kitu hichi kilikuwa hakipo toka nchi hii imepata uhuru. Mimi nimeingia upande wa elimu, naenda upande wa elimu. Sekondari ya Kitongoni ni shule ambayo ilijengwa wakati wa ujenzi wa shule za kata 2002 huko. Ilikuwa haijawahi kuongezeka darasa lolote jipya toka shule imejengwa mpaka leo tunavyoongea. Mimi nimeingia wakati wangu huu katika madarasa haya tuliyopata, nimeweza kupambana wakazi wa Kitongoni, mama zangu na baba zangu, tumepata madarasa mapya 12 katika shule ile ya Kitongoni, ambalo kila darasa moja lina thamani ya milioni 25. Kwa hiyo pale nimesogeza milioni 300, madarasa 12 yamejengwa pale. Shule ilikuwa na uhaba wa maji, nimetafuta wadhamini, tumechimba kisima cha kisasa, na hivi ninavyoongea na nyie pale huduma ya maji ikosekana ya kuwasa, wana kisima kikubwa cha maji, wanaweza kutumia maji pasipo kukatika milele. Kupitia TARURA tunamalizia ile barabara mpaka Machinjioni mpaka bandari ya Ujiji. Hivi niwaulizeni wakazi wa Kitongoni na watu wote wa Ujiji mliopo hapa. Seif kakangu alikuwa diwani kupitia CCM, Amduni, Mheshimiwa Shabani Hussein yuko hapa kaka yangu, na madiwani wengine kina Ndege Boy. Kacheche alitangazwa, alimshinda Mzee Kassim Kitongoni. Walitangazwa na serikali au na mkurugenzi kupitia serikali gani? Si ya CCM. Mbunge wa jimbo hili 2015-20 alikuwa Zito Kabwe, alitangazwa ubunge wake Zito na serikali gani? Si ya CCM. Kwa nini sisi tukishinda wanasema tumeiba? Mimi niwaombeni hawa watu wanaojifanya kama noma iwe noma, wengine hata familia zao haziishi Tanzania wala Afrika. Mtu familia yake kama Tundu Lissu inaishi Ulaya, Marekani huko, yeye anakuambia wewe kaka yangu na mama yangu tuingie front tukapambane. Ndugu yangu utaumia, utaumia. Yule familia yake yote inaishi Ulaya, na akisikia kimenuka anakimbia ubalozi wa Marekani, ubalozi wa Ufaransa, wanampa ndege anaondoka. Wewe unakufa tu hapa. Kadi imerudishwa. Katibu wa CCM, naomba uipokee kadi ya Mikese. Da Mikese njoo. Miseke. Huyu kwa watoto wa Kitongoni tunamjua. Ni mtoto wa mjini, ni mtoto wa mjini kweli kweli.
Atishwi, ana kadi hapa na alikuwa ni kiongozi ACT Wazalendo. Sasa mimi nipeleke salamu kwa kakaangu Zito Kabwe, rudi pale mama. Hapa hakuna kutishana, hapa Kitongoni uchaguzi tulishamaliza. Mama Dayu pia ana kadi anarudisha. Mama Dayu njoo hapa. Njoo hapa. Toa mzigo. Hii hapa Mrs. Chura huyu. Mrs. Chura huyu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.